Mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Sheikh Khalifa, Sheikh Richard Ramadhan Rajab, ameomba serikali kuwasaidia kuwaletea walimu wenye uelewa wanafunzi kutoka eneo la Pwani ili kusaidia kuboresha matokeo ya wanafunzi kutoka eneo hili. Akizungumza hapa jijini Mombasa wakati wa utoaji wa tuzo kwa wanafunzi waliofanya vizuri kwenye mitihani ya kitaifa KPSEA mwaka jana katika shule ya Sheikh Zayed, ametaja kwamba wasimamizi wengi pamoja na walimu ambao wamekuwa wakiongoza baadhi ya shule za maeneo ya Pwani wameshindwa kuelewa wanafunzi mashuleni, hali ambayo amesema imekuwa ikisababisha kufanya vibaya kwenye mitihani ya kitaifa.
Kwa hakika ukiangalia public school zetu zina watoto wengi ni watoto wa Kimombasa, lakini wasimamizi wanatoka wapi? Kwa hivyo mimi nitasema kuna disconnect baina ya wasimamizi wa shule na wale watoto. Tunaje wasimamizi wa shule, tuna walimu wengi, kwa nini hawapawi nafasi wakawa walimu wakuu, naibu walimu wakuu, watu wa Kimombasa wenye kuwaelewa hawa watoto? Sasa si kwa ubaya ati ni ubaguzi ama nini, lakini ukiletea mtu mathalan antoka bara, hatuelewi, yeye ana ile mentality ya kuwa sisi ni watu wa kungoja maembe yashuke, hata tufahamu hata tuelewa.
Hata hivyo, ametaja kwamba kuna haja ya serikali kuzingatia usimamizi kutoka maeneo ya Pwani ili kupiga jeki elimu katika mkoa wa Pwani, vile vile mtaala mpya wa CBC.
Mwalimu akiwa ni mzuri sana anatolewa anapelekwa kwingine. Sasa tutaomba tuletee watu ambao kwamba wana performance track record ya kisawasawa, waje waziinue na watu wetu wapae nafasi pia. Hatusemi ati tunataka tu watu wa kikwetu, tunataka kama mtu atatolewa nje aletwe mtu ambaye kwamba ana performance track record nzuri, aje hapa ainue shule kama vile ameziinua za kwao. Sawa? Na hawa wa hapa pia wapawe nafasi ya kuweza kuongoza shule za vijana ambao kwamba wao wanawaelewa zaidi kushinda yote mwingine ambaye kwamba atatoka nje yetu sisi. Kwa hivyo si masuala ya ubaguzi, lakini tunazungumza ule ukweli.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa ustawi wa shule ya msingi ya Sheikh Zayed Abubakar Hassan amesema kwamba watahakikisha wanaboresha miundo misingi kwenye shule hiyo ili kufanikisha mtaala huo wa CBC.
So as a school, we have decided that we shall work hand in gloves with our parents, with the leadership of Mombasa County, and with the national government, so that we can achieve the objectives of this new curriculum, which is CBC, the competence-based curriculum. Recently, we bought 2 labs from SEPU, Secondary Equipment Program Unit in the Ministry of Education, at a cost of more than a half a million. And also this year we're intending to build a standalone junior secondary school. The funds have already been availed by our benefactors from the UAE, the Zayed Foundation. We are also intending to put up a swimming pool here because we want to embrace the CBC fully so that our learners can achieve the objectives of the new curriculum.
Nikiripotia runinga Al Shifaa kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Joseph Lewa.